Hawezi kuukana. Akaweka dole gumba, akasaini mkataba wa misimu mitatu.
Siku mitatu afu unakaa wiki tatu unaondoka.
Mkataba huu uko nyuma umesainiwa na mchezaji husika, dole gumba, pamoja na mwanasheria wake anaitwa Bwana Leonard. Tena huyu ni mwanasheria mzuri sana nguli, akiwa akimshauri kila kitu kwamba kila kitu kiko sawa, tia sahihi. Wakaanguka sahihi, mkataba huu hapa.
Au sijali. Hii mtaala muondoke nayo.
Baada ya hapo klabu ya Yanga ikajiridhisha tumemaliza dili na huyu mchezaji, lakini masharti ya huu mkataba ni kwamba kwa sababu dirisha la usajili halijafunguliwa, basi huu mkataba utaanza kufanya kazi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2024 na utaisha mwisho wa msimu wa mwaka 2026 2027. Kwa hiyo ulikuwa ni mkataba wa misimu mitatu. Mpaka sasa hivi huu mkataba ni hai, hakuna chombo chochote chenye mamlaka kimevunja mkataba, na wengine kutokana na hizi kesi za FIFA mmekuwa mkielewa sasa hivi kwamba njia pekee ya kuvunja mkataba ni mbili. Ya kwanza, mkataba uishe; ya pili, pande zote mbili zikae zikubaliane zifanyeje, zivunje. Kwa hiyo maana yake mpaka sasa hivi tunaongea tuna mkataba halali na mchezaji Yusuf Kagoma. Sawa jamani. Baada ya hapo tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2024 klabu ya Yanga ilipokea barua kutoka kwa uongozi wa Singida Fountain Gate wakiomba kwamba tunaomba Yanga yale malipo mliofanya ya milioni 30 tuyafanye yawe malipo ya Nickson Kibabage, wakisema kwa sababu mna mchezaji wetu anaitwa Nickson Kibabage, kwa hiyo tunaomba yale malipo ya milioni 30 yawe ya mchezaji Nickson Kibabage. Sasa sisi hatukuweza kujibu barua, tukajua labda kuna shida ya hela.
Jana kuonyesha ni huku
Kwa hiyo ilichokifanya Yanga tarehe hiyo hiyo tarehe 6 mwezi wa 7 klabu ya Yanga iliingizia klabu ya Singida Fountain Gate kiasi cha shilingi milioni 30 kwa ajili ya mchezaji Nickson Kibabage, kwa sababu tuliassume kwamba labda wanaokata wa fedha hivyo wanakumbushia hela yao, kwa na yenyewe tukawa tumewa clear.
mchezaji
Kwa mpaka sasa hivi klabu ya Yanga imelipa jumla ya milioni 60 za Kitanzania kwa ajili ya wachezaji wawili, Nickson Kibabage na nani? Yusuf Kagoma. Hela ambayo imepokelewa na mabwana wameenjoy hiyo hela, na niwaambie ukweli kwamba hii hela ni ada zenu wanachama wa klabu ya Yanga, kwa sababu kumbuka usajili wa wachezaji hatutumii hela zetu sisi, sio hela ya Simon Patrick, sio hela ya Engineer Hersi, sio hela ya Ally Kamwe, ni ada za wanachama wa klabu ya Yanga ambao wamelipa kwa ajili ya hao wachezaji wawili. Baada ya kusema hayo, tarehe 5 mwezi wa 9 uongozi wa mchezaji na mchezaji mwenyewe waliufuata uongozi wa klabu ya Yanga kuomba tumalize hili swala nje ya kamati. Wenyewe wakaandika kwamba wangetamani tuwe na makubaliano ya kutoa shauri kwenye kamati na waombe radhi. Wao ndo wenyewe waliomba na wenyewe ndo waliandika lile tangazo kwamba wataandika tangazo la mchezaji kuomba msamaha, lakini hakuna kilichofanyika. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, kwa sababu Singida wamesha enjoy hela ya wanachama wa Yanga na mchezaji amesha saini mkataba na Yanga, ina maana ni kwamba mpaka sasa hivi mchezaji Yusuf Kagoma ana mikataba na klabu mbili. Na jana nilikuwa nasikiza vyombo vya habari, kuna story imeanza kutengenezwa ku divert attention kwamba kanuni zinasema double registration, kwamba usajili mara mbili si ndio sijui unakuwa umekiuka. Ndugu zangu, hicho kitu hakipo, kwa sababu siku hizi mambo ni kidijitali, mfumo una accept usajili wa mchezaji mmoja tu, lakini kanuni zetu wenyewe ambazo hazijatungwa na Yanga, na nimekuwa nikizielezea hapo awali kwamba zinasema mchezaji yoyote atakayebainika amesaini mkataba na klabu zaidi ya moja, sio usajili, amesaini mkataba na klabu zaidi ya moja, atachukuliwa hatua kwa mujibu wa kanuni. Na mpaka sasa hivi tuna mkataba ambao haujavunjwa, huu hapa. Kwa hiyo kuna mchezaji ambaye ana mikataba miwili na kashacheza mechi zaidi ya mbili. Kwa hiyo je, Tuendelee kuheshimu kanuni zetu au tuendelee kutumia busara? Nyie mtaamua wenyewe. Lakini kitu ambacho inabidi mkijue, sababu ya Yanga kupeleka kamati, I mean shauri mbele ya kamati, ilikuwa pia ni kumsaidia mchezaji, kwa sababu ni kweli kwamba mchezaji ana mikataba miwili mpaka sasa hivi. Ili kusudi apate uhalali wa kuendelea kucheza kwenye ligi yetu, tunaomba basi kamati kwa kutumia sababu mbalimbali wavunje mkataba mmoja ili kusudi mchezaji abaki na mkataba mmoja apate uhalali. Lakini wanasheria wake na yeye mwenyewe wakagoma. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ana mikataba miwili, na kanuni zetu ziko wazi kabisa, zinazungumzia kwamba mchezaji yeyote mwenye mkataba zaidi ya mmoja anabidi afungiwe, lakini mchezaji huyu bado anacheza. Na mbaya zaidi, ndugu waandishi wa habari, kwenye kikao cha kamati, mwenyekiti wa kamati katoa maelekezo kwamba hawaruhusiwi kumtumia huyu mchezaji, na wakati anatoa maelekezo alikuwa na wanasheria wake na mwanasheria wa klabu anayocheza sasa hivi. Wote walipewa maelekezo kwamba huyu mchezaji haruhusiwi kucheza. Lakini katika mambo yetu haya ya kibusara tunaendelea kudharau maamuzi ya kamati. Huyo mchezaji ameendelea kucheza na mpaka anatumika mpaka sasa hivi. Hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hizi kanuni ambazo tumekubali sisi zituongoze kwenye soka letu, watu wanaamua with intention kutozifuata, afu baadaye wanataka busara itumike. Sisi siku zote tumekuwa tukipambania utaratibu, hatuna shida busara kutumika, lakini tunatoa angalizo uko baadaye itakavyotokea tena, inaweza sio mbali, Januari akatokea mchezaji mwingine akafanya haya, tunaomba na yenyewe asije akahukumiwa kwa kanuni, azidi kuhukumiwa na busara, kwa sababu kuna watu wamekuwa wakisigina nini kanuni za ligi kuu.